Taasisi isiyo ya kiserikali ya Songea Mississippi Foundation imetoa vifaa vya michezo kwa vijana wa mitaa pembezoni mwa manispaa ya Songea ili kuongeza hamasa kwa vijana kupenda michezo ambayo sasa imekuwa ikitoa ajira kwa vijana. Taarifa hii inasomwa na mimi Immaculata Kayombo. Akikabidhi vifaa hivyo ambavyo ni jezi na mpira kwa timu ya Muungano FC na Mito Miwili FC za mtaa wa Muungano kata ya Subira, kaimu mratibu wa taasisi ya Somi Shekhan Msaina amesema taasisi hiyo imetoa vifaa hivyo ili kutatua changamoto ya timu za mitaani kukosa vifaa vya michezo na kuwapa motisha vijana wenye vipaji pamoja na kuzipa maandalizi timu za pembezoni ili kushiriki mashindano ya mpira wa miguu katika tamasha la Majimaji Selebuka.
Mambo ambayo tunafanya ni pamoja na kuibua na kuendeleza vipaji vya michezo mbalimbali, sio mpira wa miguu peke yake. Na kwa miaka 6 mfululizo tumekuwa tunaendesha tamasha la Majimaji Selebuka, kama mshawahi kulisikia, ambalo linafanyika kila mwaka kuanzia mwishoni mwa mwezi wa 7. Tamasha hili limekuwa likifanyika na lengo letu hasa ni kuibua vipaji na kuviendeleza kwenye michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu ambao ni sehemu ya vitu ambavyo sisi tunavipromote. Na katika msimu huu, kabla tujaenda katika msimu ujao wa tamasha la Majimaji Selebuka, tumeona tuendelee kupita nje ya mji ambao wakati mwingine hawapati nafasi ya kucheza katika mashindano yale, kutoa zawadi, kuwapa motisha ili baadaye atakapokuja kufanyika mashindano ya Majimaji Selebuka, timu kutoka maeneo haya pia zijitokeze.
Katika hatua nyingine, Shehani amesema lengo la taasisi hiyo ni kuona vijana wenye vipaji wanapata nafasi ya kuvikuza na kuvionyesha ili viwapatie ajira.
Siku hizi michezo ni ajira, sio football peke yake. Leo tunao vijana ambao wanashiriki kwenye mchezo wa ngumi kama Mwakinyo, ni miongoni mwa watu maarufu sana Tanzania ambao wanaendesha maisha yao. Lakini pia wapo vijana ambao wanacheza mpira na kutoka Ruvuma tunao wengi. Wapo wakina Ditram, wapo wakina Jose Maundi, wengine tushawahi kuwaona au tushawahi kucheza nao. Lengo letu sisi vijana ambao tuna vipaji na tunatamani tufike sehemu fulani kutokana na vipaji vyetu, tuvikuze na tuviendeleze. Kwa hiyo leo katika mchezo huu mmoja, sisi Songea Mississippi Foundation tumeona tuje tuwape zawadi baada ya mchezo wa leo. Na zawadi yetu ni mshindi atapata jezi na mshindi wa pili atapata mpira.
Ikumbukwe kuwa taasisi ya Songea Mississippi Foundation huandaa tamasha la Majimaji Selebuka ambalo hufanyika kila mwaka katika wiki ya mwisho ya mwezi wa 7, ambalo huhusisha michezo ya mpira wa miguu, riadha, mbio za baiskeli na maonesho ya wajasiriamali.